Rais, sio zangu mimi. Mimi niko tayari kupoteza na najua siwezi. Mtu wa kwanza mkamsemee nyinyi wafanyabiashara ni rais. Kariakoo mmependelewa na Mama Samia. Acha hizo porojo ndogo ndogo, si mmependelewa. Fursa mliopewa nyinyi haijapewa toka uhuru. Kariakoo ikatoa Mama Samia. Nyinyi ndio mlikuwa mwe wa kwanza kumsemea vizuri Mheshimiwa Rais. Acheni hao mitandao, mitandao shekhe haipo, hawana mtandao atakapiga kura ndugu yangu. Mmepewa fursa kubwa kuliko wafanyabiashara wa aina yoyote ndani ya Kariakoo. Unakuja na hoja yani as if CCM haijafanya kitu, mheshimiwa mbunge alifanya. Maana mimi huwezi kuamini ndio kwanza naingia. Wamefanya makubwa, fursa mliopewa hajapewa. Mimi nimezaliwa hapa najua haijapewa. Nyie kizazi cha wafanyabiashara wa sasa, wewe na wenzio mnatakiwa muwe wa kwanza kwenda kumsemea Mheshimiwa Rais. Na msomeni ilani inaelekeza nini kuhusu nyinyi, mtarasimishwa. Rais anatenda. Soko la Kariakoo katoa 30 billion kwa serikali kuu, angeachia tu halmashauri ya jiji, leo iko chini ya jiji, limetengenezwa muda mchache baada ya kuungua. Wewe useme jamani, haijawahi kutokea. Zamani kwa mabarabara mnajengewa ambao nyinyi mnatumia, mnapita na mnafanya shughuli zenu. Kwa nini wewe usiende kusema bwana, jamani, serikali hii inaturasimisha, tunajenga barabara? Sikatai kutoa complain, lakini habari ya mitandao, hapa tuko kwenye mitandao. Mange Kimambi na wenzia hawaji kupiga kura. Hawa wanaotukosea hawaji kupiga kura Kariakoo. Mtakaopiga nyinyi. Mtakaopiga nyinyi. Na ndio mnajua kero, changamoto na mafanikio ya Mama Samia. Kama kuna kata inatakiwa Mama Samia aongoze kura ni kata ya Kariakoo. Kwa yale aliyofanya kata hii, mimi nikimzidi Mama Samia sitaona, yani ushindwe, yani sitafurahi. Tamzidi vipi? Rais anafanya tayari mambo makubwa kwenye kata hii. Sitaridhika, yani nitaumia katika kitu mtaniumiza, eti mimi nimzidi kura Mama Samia kwenye kata ya Kariakoo kwa yale aliyofanya, kuwapa fursa wafanyabiashara. No. Niko tayari kupoteza udiwani, lakini Mama Samia ashinde kwa kishindo hapa Kariakoo. Bora ninyime mimi, Mama Samia aongoze kwa kura hapa, tumlipe ihsani. Kwenye Qur'ani kuna neno linasema al jaza hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan, yapo malipo ya wema yanazidi ihsani. Unajua maana yake? Au unataka jazaa'ul ihsani iwe nuksani? Mlipeni wema kwa kumpa kura. Msaidieni mheshimiwa mbunge apate kura za kutosha. Mmeishi naye, kabeba changamoto zenu kwa miaka. Mimi ndio nagombea mgombea mpya. Mimi nitaenda kusukuma watakaonielekeza chama changu, viongozi wangu, nitaenda kusukuma yaliyomo kwenye ilani kuhusu Kariakoo, nitakwenda kusukuma na kusimamia utekelezaji wa ishu ya kwamba nakuja kupambana na wafanyabiashara. Nimeisema public, naisema kwenye vikao vya ndani, tena naisema nikifika eneo hilo, naisema kwa taratibu, kila mtu aelewe, naisema vizuri, na wewe ushaisikia, nimeirudia na kuirudia na kuirudia. Mimi najua Kariakoo. Huko zamani wafanyabiashara wetu wa Kariakoo walikuwa wadogo sana, wanauza papa, maduka yamechipuka, biashara zimechipuka. Siko hapa kupambana na wafanyabiashara, niko hapa kuwasaidia kuwa wafanyabiashara bora zaidi, wapate ustawi. Mama Samia ahadi yake na ilani ya uchaguzi imesema itawarasimisha wafanyabiashara wadogo wadogo, na mama akiahidi anatenda. Mbunge pia keshalizungumza hili sana kwenye mikutano ya hadhara na ndani. Mimi nikapingane na msimamo wa serikali, nikabishane na mheshimiwa mbunge au nikabishana ilani ya uchaguzi?
Mimi ni kada. Mimi sio kada labda mdogo mdogo, labda hujui, mimi kada. Mimi naenda kutekeleza ilani, maelekezo ya serikali kuu. Pale ninapohitaji kushauri nitashauri kama kiongozi, lakini siendi kupambana na wafanyabiashara. Lakini pia lazima tukubali hili jambo. Pia kuna haki za wakazi. Hili naomba yani pamoja na haki za wafanyabiashara ndugu zangu, lakini pia kuna haki za wakazi, zote tuende nazo sawa. Nadhani utakubaliana na mimi hilo jambo. Sawa. Kwa hiyo yani utakubaliana na mimi na wewe ukaseme pamoja kwamba huyu bwana ni diwani, sisi wafanyabiashara ataenda kutupigania, lakini tutambue pia kuna haki za wakazi. Au hutaki haki za wakazi kakaangu?
Mimi mwenyewe nilishazipigania, nazitaka hizo haki za wakazi.
Ndio basi, ndio lazima ziende Kariakoo. Juzi nilisema ni yetu sote, na ndio slogan yangu binafsi, wafanyabiashara na wakazi. Kila mmoja alijue hilo, wafanyabiashara walijue hilo, wakazi nao walijue. Hatuwezi kuwatoa wafanyabiashara kwa maana bana hatutaki tubaki wenyewe tu Kariakoo ya zamani ya nyumba za makuti, haiwezekani. Dunia inabadilika, tutafuata sheria, tuna utaratibu basi. Hiyo yani mimi mkweli, haki zenu yani wallahi utashangaa, nitapanda hata juu ya meza kwa ajili ya haki zenu kwenye vikao, lakini pia nitapanda juu ya meza kwa haki, Mungu akinijalia, za wakazi. Na kila mtu ajue hakuna haki isiyokuwa na wajibu, zinaenda sawa hivi. Haki na wajibu ni pacha. Ili upate haki, timiza wajibu. Sawa my brother? Mimi nitamfikia kila mpiga kura wa kata ya Kariakoo, sio shina tu la Kariakoo, kila mpiga kura. Bado nina energy, naweza kuzurura siku nzima Kariakoo. Ondoa shaka, hatuwezi. Ingekuwa mabaki wiki moja uchaguzi ungelauka, lakini tuna siku 50 Kariakoo wenyewe hii, siku mbili tu, siku tatu ushamaliza mashina yote ya wakereketo. Tutawafikia na watanieleza sasa changamoto zao huko za sasa na zina ambazo wanataka nikazisimamie. Mabodaboda, watu wa mgambo, mbunge kalisema vizuri sana, katoa maagizo juzi kama naibu spika, kama mkurugenzi, na mimi nyando zangu ndo hivyo hivyo. Kuna vibali vya watu wa bodaboda nafahamu, wamekata vibali. Mwenyekiti nadhani unalifahamu, mwenyekiti wa tawi nadhani unalifahamu, Livingstone hawajatoa. Watu wetu, watendaji wetu, wakati mwingine wana urasimu. Nitamsaidia mheshimiwa mbunge kwenda kuongeza spidi ya kupunguza huo urasimu. Nyie mmesema kuna boda, kwa nini hamjawapa kibali mpaka leo? Hela yao wanatuulizia. Juzi wananiambia basi mimi niombeni Mungu. Alichokwambia mwenyekiti ndio sahihi. Katusemee. Na hapa kuna kura na mafanikio ya Mama Samia. Kama kuna kata inatakiwa Mama Samia aongoze kura ni kata ya Kariakoo. Kwa yale aliyofanya kata hii, mimi nikimzidi Mama Samia sitaona, yani ushindwe, yani sitafurahi. Tamzidi vipi rais aliyofanya tayari mambo makubwa kwenye kata hii? Sitaridhika, yani nitaumia katika kitu, mtaniumiza eti mimi nimzidi kura Mama Samia kwenye kata ya Kariakoo kwa yale aliyofanya, kuwapa fursa wafanyabiashara. No, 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 no. Niko tayari kupoteza udiwani, lakini Mama Samia ashinde kwa kishindo hapa Kariakoo. Bora ninyime mimi, Mama Samia aongoze kwa kura hapa, tumlipe ihsani. Kwenye Qur'ani kuna neno linasema al jaza hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan, yapo malipo ya wema yanazidi ihsani. Unajua maana yake? Au unataka jazaa'ul ihsani iwe nuksani? Mlipeni wema kwa kumpa kura, msaidieni mheshimiwa mbunge apate kura za kutosha. Mmeishi naye, kabeba changamoto zenu kwa miaka. Mimi ndio nagombea mgombea mpya. Mimi nitaenda kusukuma watakaonielekeza chama changu, viongozi wangu, nitaenda kusukuma yaliyomo kwenye ilani kuhusu Kariakoo, nitakwenda kusukuma na kusimamia utekelezaji wa ilani ndani ya kata yangu. Ndio ajenda yangu, sina ajenda binafsi. Msianze kusema sina shida naye, sina uchaguzi, kura za maoni, mimi ukishaisha umeisha. Najua kuna vineno neno kidogo, Wengine maskini ya Mungu mnaanza kunipigisha shoti na ndugu yangu mbunge Zungu huwa anacheka. Zungu mwenyekiti, kikao hiki chako, lakini acha nikichukue kwa sababu mimi mgombea, au sio bwana? Kidogo niwie radhi.
Wewe kichukue tu.
Hapo umeenda pilau hapa mgombea hapo sijumamba pai. Haiwezekani shehe, haiwezekani. Zungu ni baba yangu. Kazaliwa kwanza mwaka mmoja na babangu. Wamepishana miezi 1952. Sawa ndugu zangu? Zungu ananijua mimi nazaliwa kwa sababu wakati ule yupo Tanzania. Akienda zake Dubai kufanya kazi ya kujitafutia riziki. Sawa ndugu zangu? Mimi mama yangu na baba yangu, baba yangu alikuwa mpira, mama yangu akufanya kazi kwenye mashirika ya ndege. Mdogo nimepelekwa Dubai likizo. Baba yangu alikuwa star, ni mnajua, kwa likizo ni generation ya Tanzania, community ya Tanzania, sorry, iliyokuwa pale Dubai, Zungu he was one of them. Kwa hiyo wale watoto toka mtoto anajua mtoto. Hiyo nakwambia ni 80s. 80s. Zungu akarudi Tanzania, akafungua biashara zake, ikatokea akaingia kwenye siasa. Akagombea udiwani kata Mchikichini, akashinda. Akashinda akawa mpaka naibu meya wa manispaa ya Ilala. Mimi mzazi wangu, baba yangu, na alikuwa very close na Kitwana Ramadhan Manara, diwani wa Buguruni, babangu mkubwa. Very very close hivi. Wakiniita wakati ule bado ushehe haujakomaa. Kwani na babangu mkubwa naye bado wanamalizia ujana wao, wananiita usiku Mission Quarter kule au Ilala pale nje, wananipeleka Msondo wa Mana Zungu. Nikawa badala ya kuwa urafiki Kitwana Manara, urafiki ukahamia kwangu. Akawa tena sio baba yangu, rafiki hasa. 2005 anagombea ubunge, mimi mtangazaji Radio Uhuru. Sasa watu wakisema huyu atamuunga mkono hii redio ya chama, atamuunga mkono rafiki yake. Wapinzani wake walimpiga piga, walitoa. Kwa hiyo nikaandikiwa barua, nikae mbali na Zungu wala nisionane naye. Wewe unafanya kazi redio ya chama, utakiwi ushiriki, uonekane hata kuonekana naye kipindi chote cha kura za maoni. Lakini kabaki wiki moja au wiki mbili. Ndugu yangu, unajua wakati ule hata bando langu alikuwa msalie mtume. Siku moja nikajitolea bwana, nikasema bwana, bora nifukuzwe redio. Ndio, ndio.
Nakumbuka.
Nitamwacha vipi ndugu yangu, baba yangu, mzazi wangu? Nikaenda mpaka nyumbani kwake asubuhi. CCM wana mtandao mkubwa. The next day naandikiwa barua ya kusimamishwa kazi.
Ndio.
The next day.
Kwa ajili ya Zungu.
Hata Zungu mkimpa yeye atashangaa nimekumbukaje. Nikaenda kwa Zungu nalia, nimefukuzwa kazi. Akaambia tuliza ball, unajua maneno yake ya kisela, tuliza ball tushinde ubunge.
Ah,
Basi Mungu akajalia, basi nimesema nijilipue. Huku kazi imesimamishwa. Nikamwambia ndio nishika mfuko kura za maoni zile, nani anakuja asubuhi saa 1 tunakutana kwa Simba Chakala au nyumbani kwake. Na kina hawa, kina Haji, kina nani, tunafanya tathmini ya kura kwa kura. Akafanikiwa, akashinda, chama kikamrudisha. Alhamdulillah, tukamshukuru Mungu. Kampeni zote za jukwaani mliokuwepo nilikuwa nafanya mimi.
ndio.
Mimi ndo namnadi, hata akija mjumbe wa wapi mimi. Na nilikuwa nafanya naendelea kufanya kwa sababu ya mahaba yangu kwa Zungu. Mimi ndo nilikuwa nasimama jukwaani na mnadi na fanya hivi mtaani huko, napita naye kijiwe kwa kijiwe, naenda naye Kariakoo. Kwanza jioni lazima tukutane, hata kama hamna kampeni hapa. Tulikuwa vijiwe vyetu tunakaa Miami kule. Miami, Ilala, Ungoni mwisho. Ndo lazima ilikuwa pale magharibi utukute. Ananidrop nyumbani kwake, hata gari sina, ananidrop nyumbani kwangu, mimi narudi zangu, anarudi zake kwake. 2010, 15, 20, 25, bahati nzuri wote wagombea. Mimi nawezaje kuwa na bifu na mzee wangu? Kanilea. Ukatibu mwenezi nimegombea, aliyehesabia kura chumbani Zungu. 2007 kura zangu wakala wangu anahesabu Zungu, na kilichotokea Imepigwa wapiga kura halmashauri kuu ilikuwa 46. 40 kikao mwenyekiti mzee Kingunge Ngombale Mwiru, Mungu amrahamu. Raundi ya kwanza imepigwa kura mwenyekiti. Wagombea watatu, Mwakinyinda Salim, mimi, Michael Richard Wambura. Michael Richard Wambura. Raundi ya kwanza Mwakinyinda akapata kura 4. Sawa, zikabaki 42. Mimi nikapata kura 22. Zungu nani Wambura akapata 20. Wakati huo Wambura rais wa TFF, kumbukeni. Kisha kwa mwenyekiti wa Simba nimegombea na Majiwe, waligombea watu zaidi ya 37. Majina akarudi langu Wambura na Mwakinyinda. Kura zikagawanyika. Mshindi lazima apate nusu ya kura wakati ule. Nadhani mpaka leo baadhi ya nafasi. Ikabidi mzee Ngombale akatangaza turudiwe. Ngoma irudiwe. Hajaondoka mtu hiyo saa 7 usiku. Saa ngapi? 7 usiku. Shatoka mkutano mkuu pole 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 pole. Mwili nakula ndoo nzima ubwabwa bwana, utakosa kuvunja viti. Unavunja viti vyetu, adaiwe huyu.
Kalia hiki.
Ah, ikiwa vizuri nakalia.
Haya. Unasikia? Raundi ya pili Zungu hajatoka. Mawakala wamezuiwa. Msimamizi wa uchaguzi Sixtus Mapunda ambaye DC wa Temeke alikuwa. Mimi nakumbuka vizuri. Mule ndani kura ilipohesabiwa mara ya pili ni 23 kwa 23 draw. Mzee Ngombale ananitaka mimi kashika kichwa. Yaani sisi tuko tunahitaji kura mbili, tukajua zile za Mwakinyinda zitakuja kwetu. Mimi nimepata moja katika zile nne zilizobaki. Wambura akawa 23, mimi 23. Na wakati huo kumbuka Wambura rafiki yangu, nilikuwa kolo mwenzie. Tukarudia uchaguzi. Kurudia uchaguzi, Zungu huyu ndugu yangu akamfuata Dosa, alikuwa anagombea uweka hazina wa mkoa ambao walimpa Wambura raundi ya pili wakiwa chumbani, na Mwakinyinda pia akaamua bora apewe Wambura. Akawaomba, huyu mtoto wenu nimemchungulia pressure juu pale alipo, mikojo inamtoka, mpeni na kuombeni. Yeye na Idi Azani. Idi Azani alikuwa anamsimamia Tarimba, anagombea uweka hazina wa mkoa. Wakafanya kitu kimoja, pigeni mbele yetu, pigeni Nasibu tanipoteza, pigeni mbele yetu tuhakikishe. Basi wakapiga kabla sanduku, unajua Zungu na mbwembwe zake, sanduku linaletwa kutangaza matokeo, anatoka kwa mbwembwe namna hii, anatoka anafanya wallahi. Mimi nimeanza kujua nimeshinda kabla Ngombale kutangaza matokeo, ile saini za Zungu. Huyo ndo Zungu ndugu yangu mimi, kafiwa na mama yake mzazi, Mwenyezi Mungu amrahamu. Msiba ulikuwa Upanga nadhani 2004, 2003, lakini 2004, 2005 sikumbuki sawa sawa. Tumefika makaburini, anaambia Haji, nizikie mama yangu, wewe mwanangu. Wallahi alazim, machozi yanamlengalenga. Kuna utu gani? Nimeenda kutibiwa India, nimepata shida kubwa ya macho. Zungu kapanda ndege 2016 kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam kunipeleka hii kunisaidia, niko na India. Ni vipi shekhe? Ni vipi? Ni vipi? Zungu mimi naye tunawezaje kuwa na ugomvi? Ndoa zangu, maana nimeoa sana, 90% ya ndoa suluhu kashindwa Zungu. Nilivyokuwa mjuba wakati ule, ujana ule, maji ya moto. Kesha suluhisha baada ya kusema alhamdulillah. Huyu ni zaidi ya mzazi wangu. Nyumba ya Dodoma ile mlioenda kwa Zungu, ile nyumba Zungu alisafiri, atafuta nyumba, akanipigia simu, bwana, nyumba ishapatikana, ondoka Dar es Salaam leo, wanataka kukabidhi funguo ondoke. Alikuwa anakaa mbunge gani sijui, anasafiri. Nikakimbia mpaka Dodoma. Tena siku ya pili nikakabidhiwa funguo, mie ndo nikapanga chumba hiki itakuwa cha Zungu mheshimiwa, hiki cha Basi Mtemvu, wote walikaa nyumba moja, hiki cha Idi Azani. Unaelewa vipi? Mnanielewa ndugu zangu? Walianza kukaa nyumba moja, mie nikajitafutia mule kuna vyumba vinne, nikajitafutia karibu na jikoni kwa sababu rahisi kupitisha vishonishoni. Sawa. Baadaye Mtemvu na Idi walipoondoka, kile chumba cha chini kilikuwa mpaka niliweka kibao Manara. Nyie mkija unakaa kwenye magodoro, mnalala kwenye magodoro. Yule ndio Zungu wangu mie.
Na ndio rafiki yangu mie na ndio mwenzangu sana. Amenilea, ameniingiza. Yaani msifanye kosa. Hata kaka baba yangu yule nawaambia. Wewe chochote utakachomwambia ujue asubuhi na nitakipata. Ana ubora mwingi sana. Lakini kuna kwa watu wake. Kwa hiyo msichukulie mimi na Zungu maadui. Hatutaweza hata kwa bahati mbaya kuwa na uadui mimi na Zungu. Nimekupeni historia ili mkianza kusema maneno ukumbuke, kumbe yule bwana ananijua toka udogo. Sawa ndugu zangu, mwenyekiti na wajumbe wako, mimi yule ni zaidi ya baba yangu kwa uhusiano wetu tuliojenga kwa miaka. Hii alimuunga mkono fulani, akumtaka si kwenye uchaguzi fulani. Yule mwenzangu sana. Sitaki kusema kuliko wote nyinyi, lakini nyie mnajua mahusiano hayo na miaka hiyo nani amfikia.